Na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa na Naibu Spika, kwanza nianze kwa kuwapongeza wizara, Mheshimiwa Waziri, naibu wake na timu nzima ya wizara yake kwa uwasilishaji wa taarifa ya bajeti katika kipindi hichi kinachokuja cha 2019-20, lakini kwa namna ambavyo wamejipanga katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuleta mapinduzi makubwa ya umeme katika nchi yetu na kuhakikisha kwamba tunajipanga kwa ajili ya uwekezaji na kukuza uchumi, lakini kukuza ajira katika nchi yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kupongeza serikali kwa sababu iko miradi mbalimbali ambayo inaendelea kutekelezwa, lakini mingine iko katika mpango wa utekelezaji, lakini hii yote ina dhamira njema ya kuzalisha umeme katika nchi yetu, kwa sababu bado tunahitaji matumizi makubwa ya umeme katika nchi yetu katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kujipanga vizuri katika kuleta mapinduzi haya ambayo tunayategemea. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee tu kwamba katika mradi huu wa REA ambao waheshimiwa wabunge wengi wameusemea, Mheshimiwa Naibu Spika, nimebahatika kupita katika maeneo mbalimbali tukiwa katika ziara ya kamati katika kukagua miradi mbalimbali ambayo inaendelea. Na tumeendelea kuwasha umeme katika vijiji vingi nchini Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, bado hali si mbaya sana ya umeme katika maeneo ya vijiji, umeme unaendelea kuwekwa, lakini tunaamini kwamba vijiji vinaendelea kukua siku hadi siku, miji pia inatanuka. Kwa hiyo miji inaendelea kukua, mahitaji ya umeme bado ni makubwa. Kwa hiyo ni shauri tu serikali kwamba katika eneo la REA basi ni vyema tukaongeza wakandarasi ili kazi zikaenda kwa spidi ambayo tunaitarajia, kwa sababu kila mmoja wetu hapa anahitaji katika eneo lake basi vijiji vyote viwe vimefikiwa umeme kwa wakati mmoja, jambo ambalo si rahisi sana kwetu. Lakini tukijipanga vizuri basi walau mwaka 2020 basi maeneo mengi yatakuwa yameweza kufikiwa na umeme huu wa REA. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri na timu yake, walikuja kupitia shirika la TPDC katika mkoa wetu wa Lindi na wamekuja kutuelimisha, kutoa elimu mbalimbali, lakini tumejionea mambo mbalimbali. Na kupitia mkutano ambao tumeufanya katika mkoa wetu wa Lindi, kaimu mkuu wa mkoa alimshauri waziri kwamba mkandarasi yule anaonekana hayuko tayari kufanya kazi ya usambazaji wa umeme katika mkoa wa Lindi. Sasa tuliomba tubadilishiwe mkandarasi yule aweze kuwekwa mkandarasi mwingine ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie swala la mradi wa LNG kama alivyotangulia kusema mdogo wangu Bobali pale. Ni mradi mkubwa ambao tunautegemea katika mkoa wetu wa Lindi, uwekezaji tuweze kuupokea, ingawa tumeupokea tangia mwaka 2014. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kila mwaka tunatenga fedha kwa ajili ya kuwalipa fidia wapisha mradi wa LNG katika eneo la Likong'o, na miaka minne mfululizo bajeti inakuwa inatengwa, lakini fedha haitoki kwa ajili ya kuwawezesha ndugu zetu ambao wanapisha mradi katika eneo lile la Likong'o. Sasa mimi nilikuwa naiomba sana serikali.
Kengele imeshagonga mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.